Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kocha mkuu wa klabu ya AS Vita, klabu ya DRC Congo, Florent Ibenge anaamini Yanga itatoa ubingwa msimu huu katika ligi kuu bara sababu tu ina kocha bora mwenye uwezo. Yanga kwa sasa inafundishwa na kocha Mkongomani Mwinyi Zahera ambaye ni rafiki mkubwa wa kocha Ibenge na wanafanya kazi pamoja katika timu ya DRC Congo na wanaishi mtaa mmoja Ufaransa. Yanga safari hii watafanikiwa kutoa ubingwa wao wa ligi kuu sababu wana kocha bora ambaye yuko makini na kazi yake, na ninafahamu vyema hilo halinipi shaka, sababu Zahera ni mtu wa kazi, anaielewa vyema soka, hivyo sina wasiwasi naye katika hilo. Naona hata timu yake nafasi iliyopo kwa sasa katika ligi wanaongoza kutokana na ubora wa mwalimu wa aliye naye. Yaani maneno ya Ibenge. Akaendelea kusema kwamba na sioni sababu ambayo inamfanya ashindwe kutoa ubingwa mpaka hapo ila alipofika sasa. Yule rafiki yangu namfahamu vyema hata katika utendaji wake wa kazi, alisema Ibenge ambaye ni rafiki mkubwa wa Nicolas Anelka wa Ufaransa. Lakini pia akimzungumzia vyema Zahera ambaye amekuwa akifanya naye kazi kwa karibu, lakini pia akitazama nafasi anayoshikilia kunako kileleni pale akiwa na pointi 64 baada ya kuweza kufungwa na Lipuli Football Club kule Iringa kuchapa goli 1-0 dakika 19 ikatosha kuwamaliza Young Dar es Salaam Africans, lakini hilo halikuwaondoa kileleni, bado amebaki pale pale. Sasa huyu ni kocha wa AS Vita ambao wenyewe ameweza kufungwa na Simba goli 2-1 baada ya kuulizwa vipi kuhusiana na nafasi ya Young Dar es Salaam Africans, timu ya rafiki yake Mwinyi Zahera anaiona wapi katika ligi kuu Tanzania bara, na kutaja kwamba wana uwezekano wa kuchukua kombe la ligi kuu Tanzania bara TPL, huku akitaja kwamba kocha huyo ni bora zaidi na amekuwa akiufahamu ubora wake. Lakini sababu hizo hasa unafikiri zinaweza kusababisha Young Dar es Salaam Africans wakachukua ubingwa kunako ligi kuu Tanzania bara? Mimi naitwa Kevin Novat on Instagram, Facebook and Twitter. Acha maoni yako kwenye comment hapo, comment chochote kuhusiana na hili ambalo amezungumza kocha wa AS Vita kati akizungumzia Young Dar es Salaam Africans kuhusiana na kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, akimtaja Zahera kuwa ni kocha bora na mengine mengi. Je, hili ni kweli ama la? Unaweza ukaacha maoni yako hapo kuhusiana na hilo nikayasoma moja kwa moja. Huyu ni kocha wa AS Vita kuelekea Kongo. Hawa ni wakongomani wawili wanafanya kazi sehemu moja katika timu ya taifa DRC Congo, lakini kule Ufaransa pia wanaishi katika mtaa mmoja, lakini pia ni rafiki zaidi na Nicolas Anelka hicho akiwa pale Chelsea na mengine mengi. Hayo yanatosha kututhibitishia kwamba anamfahamu sana Zahera na uhakika wa kuchukua ligi kuu Tanzania bara unatokea wapi? Acha maoni yako kuhusiana na hilo. Usisahau kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama kengele ambayo hii itakusababisha wewe kuweza kupokea taarifa zote mbalimbali zinazojiri Tanzania na nje ya Tanzania. Endelea kutufuatilia kupitia Dream Online TV. Usisahau tu kusubscribe, kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo unapokea taarifa zote mbalimbali zinazojiri Tanzania na nje ya Tanzania bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Kumbuka Simba ametinga hatua ya robo finali baada ya kuwachabanga AS Vita goli 2-1. Magoli yaliyowekwa kimiani na Shabalala pamoja na Clatous Chota Chama yalitosha kuweza kuwapeleka Simba katika hatua ya robo finali michuano ya klabu bingwa, anazungumzia Champions League, baada ya kuweza kubadilishwa. Yote kwa yote tusubiri kuona. Pongezi mbalimbali zimekuwa zikichukua nafasi kunako sehemu mbalimbali, ikiwemo kocha huyu wa AS Vita pia akakubali kwamba Simba walikuwa bora zaidi yao katika mchezo ule. Yote kwa yote, huo ndo mchezo wa soka, dakika 90 zinamalizika Simba 2 AS Vita 1. Pointi 3 za muhimu zinawapeleka Simba robo finali na pointi 9, ambako kinara katika kundi hilo ni Al Ahly ambaye aliweza kumfunga JS goli 3-0 kunako uwanja wake nyumbani na kuweza kufikisha pointi 10. Kwa hiyo amepishana na Simba pointi 1, wanatinga hatua ya robo finali.